Sasa hivi kutakuwepo politics kati ya the old, let me call it the old, siko ubaya, na Gen Z sasa. Kwa hiyo kutategemea umechukua mrengo upi kama mwanasiasa. Hata tumeona Kalonzo Musyoka amekibadilisha chama chake. Sijui kama umejua hivyo. Kalonzo Musyoka ameongeza jina mbele na kulingana na yeye anasema kwamba hii ni kama njia moja ya kufurahisha vijana.
Vijana.
Martha Karua sasa hivi chama chake kilibadilika.
Alibadilisha.
Kwa nini? Sababu anajua kwamba iwapo nitabaki to the old fashion, basi hao vijana hawatanikubalia. Sasa hivi rais ameanza miradi. Ameanza miradi sijui empowerment nini nini. Hizi miradi anataka kwamba zilenge vijana ambao wako kwenye ground. Which means kwamba anajua kwamba Gen Z are shaping the politics of 2027.
Naam. Na Daniel, unaweza kukubaliana ama kwa mtazamo wako, je, hawa wazee wataunga mkono kijana iwapo atasimama ama watakuwa wanawasaliti?
Kama nilivyosema mwanzo, tupo na wazee ambao